We gotta give shout out sana kwa Diamond Platnumz ambaye jana alipiga bonge moja la show kipande fulani cha Portuguese Ureno katika tamasha la AfroNation ambalo lilikutanisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika ambao walipata nafasi ya kuperform hapo. Tamasha ambalo limefanyika kwa siku mbili kwa lengo la kupush muziki wa Afrika kimataifa zaidi. Na safari hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu muziki wa Afrika umekutwa uko on point kinoma noma, na Chris Brown alikuwepo pia kwa ajili ya kusapoti muziki wa Afrika, ukizingatia tayari ana collab na baadhi ya wasanii wa Afrika. Hii ndio show ya Diamond ambayo aliipiga jana kwenye AfroNation.
Guitar, guitar, guitar. Sing it with me. Let me hear you. Sing for me. Sing for me. When you love, give me fever. All the time I tell you, shiva. Now you with your one, just believe it. My diva, my diva. Oh, you turn bad man to singer. With your sexy body, Carolina.
So Diamond alikuwa ni msanii pekee ambaye aliiwakilisha Tanzania na Afrika Mashariki. Unadhani kwa nini bado tuna uchache wa wasanii kutoka kodi ya 255 kwenda kuperform kwenye mastage makubwa kama hayo, tofauti na wasanii wa Nigeria ambao wengi wameonekana kufakamia sana kwenye mastage makubwa kama hayo? Marioo.
Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kitu na nikajaribu kukifikiria nikaona kweli. Unajua tofauti ya sisi na wenzetu. Wenzetu hata Nigeria unakuta kuna wengine wanaishi London, wengine si wanaishi wapi, wasanii na wana hits. Unaelewa vizuri. Lakini sisi Bongo hapa wote tuko hapa Dar. Unaelewa vizuri. Hata kuna wengine labda walikuwa wanaishi huko Mwanza ndio chimbo lao, wengine huko huko huko. Hata huko wasanii wa Mwanza watakuja Dar, ndio kwenye Tobo, wengine labda watakuja hapa. Kwa wote tuko hapa. Kwa hiyo unakuta hata mtu anaona bwana huyu nikimpa shavu inakuwa yote tuko hapa hapa tunakutana kidimbwi. Unaelewa vizuri? Ndio kitu kinachokuwepo, lakini pia wenzetu ni Wanyamwezi, wana ile uchungu na taifa. Unaelewa? Sisi hapa kila mtu anajiangalia tu, mimi mwenyewe, mimi na ugali wangu, mimi na ugali wangu. Anajipambania yeye, ndo anapoona kwamba baba ninapambania taifa. Kweli iko hivyo, lakini kuna namna ya kulipambania taifa pia kwenye upande wa kusupport watu wengine. Unaelewa? Lakini nafikiri kubwa ndo hilo. Chengine brothers pia nao wanahofia na madogo yenyewe nao siku hizi haeleweki, unaelewa vizuri. Ndio maana wenzetu wanakuwa wanatuzidi. Yeah.